Kujikuna sehemu za siri hapo nikanusa.
Kwa mimi msela mwanangu, mimi kupiga nyeto. Unajua sasa nikapiga nyeto mbele ya wana.
Inakuwaje? Huyu hapa anaitwa Kado Kitengo, au sio? Watu wakali wote wanamfahamu kwamba huyu jamani mbaya sana. Ila challenge ya leo ni moja tu kwa mwanangu. Nataka nimuulize swali moja kwamba yeye akiwa peke yake, kama kuna mtu yoyote, ni kitu gani huwa anapenda kufanya, kitu ambacho hawezi kukifanya kwenye kundi la watu? Karibu ndugu yangu.
Yaani nikiwa peke yangu mwenyewe yani.
Mwenyewe.
Hakuna kitu chochote.
Hamna mtu yoyote. Kitu gani ambacho unaweza kukifanya ambacho ukiwa na watu wengine huwezi kufanya?
Kwa mimi msela mwanangu, mimi kupiga nyeto. Unajua sasa nikapiga nyeto mbele ya wana. Unajua bana bado pombe. Nyeto nafanya peke yangu.
Bwana, mimi waga sina swali kubwa. Swali langu ni hilo hilo. Hapo tutakuwa umeharibu. Hiyo hilo moja. Bwana, dua ndugu yangu. Dua nene baba.
Mbona swali gumu hapo zuri?
Hebu kwa wazi nageukia huku.
Hata usigeukie.
Haya.
Mimi hapa binafsi, Madam Lenji naongea.
Madam Lenji.
Nikiwa peke yangu, jambo ambalo nalipenda kulifanya. Napenda sana kujikuna, kujikuna sehemu za siri hapo nikanusa.
Bwana, mmemsikia au sio? Huyo ni Madam Lenji huwa anapenda alafu asante sana, umetisha. Haya.
Kitu ambacho napenda kukifanya ambacho kuna kundi la watu siwezi kukifanya, mimi hujua mtu wa makuzi sana. Mimi najamba brother. Kujamba? Najamba mpaka wife wanakoma.
Bwana, hilo ndio challenge yetu ya leo kwa mwanetu hapa anaitwa Hassan Doko, kamaliza hivyo. Yeye anapenda ku
Naitwa Emi. Siwezi kufanya kitu chochote jukwani siku nipo uchi.
Sawa, wewe mwenzetu.
Kwa majina naitwa Hilsa, ukipenda unaniita Hilda. Mimi nikiwa peke yangu napenda sana kusikiliza muziki.
Peke yako. Safi.
Kwa majina naitwa Angel Cutie. Mimi kama mimi nikiwa peke yangu napenda sana kufanya mazoezi ya kukatika viuno.
Ukiwa mwenyewe. Safi.
Kwa majina naitwa Cutie. Yaani mimi nikiwa peke yangu napenda kulia tu, yaani kulia tu, kulia basi. Na bila sababu.
Ida niko na mwanangu mkali kabisa anaitwa Hamidu Junior, au sio?
Niwe mkweli au nikupange?
Hiyo hali yako. Pengine kunipanga kwako ndio kweli wako.
Bwana, mimi kusema ukweli nikiwa peke yangu, yaani kama ndo nimekaa nyumbani niko mwenyewe. Lazima nikune.
Tueleweshe sasa kukuna nini?
Wewe unaelewa.
Huyu jamaa anasema kukuna. Sijui kama Tanzania tumeelewa. Nataka unidondoshee comment yako we. Wewe umeelewa kukuna? Hana kuna nini? Nazi au nazi ndio inakunwa kwenye nazi, au mkuno wa nazi unakuna nazi, au nazi inakuna pika. Hiyo hapo. Shukrani. Nashukuru.